Yale ambayo yanajiri. Na awamu ya pili ya kongamano la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi linatazamiwa kuandaliwa jijini Nairobi kuanzia tarehe 5 hadi 9 mwezi Juni na linatazamiwa kuhudhuriwa na zaidi ya wajumbe 6,000 kutoka mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa ajenda kuu za kongamano hilo ni uwepo wa makazi bora ya gharama nafuu, uzuiaji uchafu wa hewa mjini, utekelezaji malengo ya maendeleo endelevu katika mataifa husika na ufadhili wa kitaifa. Serikali ya Kenya imesema iko tayari kwa kongamano hilo, huku katibu katika wizara ya nyumba Charles Hinga akirai utekelezwaji wa haraka wa mapendekezo yatakayopitishwa.
Maandalizi ya awamu ya pili ya kongamano la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu makao ya binadamu litakaloandaliwa jijini Nairobi kati ya tarehe 5 na 9 mwezi Juni, ambalo linatarajiwa kuhudhuriwa na wajumbe zaidi ya 6,000 yanaendelea.
There will also be a First Ladies High Level Roundtable meeting to be held on the 6th of June from 10 to 1 p.m. And this will discuss the theme, Women Shaping Cities and Communities. And so far, 13 First Ladies have been invited to participate in the roundtable.
Majadiliano kuhusu ujenzi wa nyumba ya mijini yanatarajiwa kupewa kipaumbele, huku kauli mbiu ya awamu ya kongamano hilo ikiwa ustawishaji miji kwa siku za usoni kupitia ujumuishaji malengo ya maendeleo endelevu wakati wa majanga ulimwenguni. Katibu katika wizara ya nyumba Charles Hinga ametoa mfano wa taifa la Singapore ambalo mpango wake wa utoaji makazi kwa umma ni wa kusifiwa.
They put their money where their mouths were. We continued talking. 60 years later, they have 85% of their people living in public decent housing. 60 years later, we have got over 1,400 slums in this country.
This is the opportunity to discuss the gaps, opportunities and actions that we should take to improve the quality of life for all.
Wajumbe hao wanatazamiwa kuangazia mitindo kuhusu jinsi watu wanavyoishi pamoja kwa kuangazia ustawi wa miji na kupendekeza mikakati ya utekelezaji na ustawishaji wa miji kwa mujibu wa malengo ya maendeleo endelevu na ukuaji wa miji ya kisasa.
Achieving SDGs in times of global crisis is something that has got to be more than a talk show. It has to be a call for serious action.
The success of the Assembly is not determined by the number of resolutions approved, but how many gets implemented.
Awamu ya pili ya kongamano hilo inafuatia awamu ya kwanza iliyoandaliwa jijini Nairobi mnamo Juni tarehe 19 mwaka 2019. Yusuf Far, Darubini.